Weerarada gaarka ee lagu beegsanayo dumarka ayaa ku soo badanaya qaaraddan Afrika, gaar ahaan dalka Kenya, iyadoo maalmihii u dambeysay la arkayey dhowr gabdhood oo la dilay, iyada oo si sharciga ka baxsan loo dilayo, islamarkaasna wax sabab ah aan loo yeelaynin. Ayaa weli waxaa sii socda dilmada lagu beegsanaya dumarka.
Kwa majina naitwa Kennedy Wekesa. Mimi ni chairman wa bodaboda hapa township bodaboda. Nimeamka asubuhi kuingia kazi yangu kawaida vile huwa tunaingia. Vile nilifika Kanduyi nikaona watu wamejaa hapa Elegant. Na ikabidi nione watu wamejaa kwa sababu gani, ikaforce niingie mahali hapo. Kufika mahali hapo nikaona la kuwa kuna watu wanapiga nduru, mwenzetu ameuawa, anatoka na ngwe. Ni msichana anaendelea umri wa miaka 50 kwa sababu ya hatujui. Na hapa Kanduyi hizo vitu tumeona imezidi, kwa sababu juzi kuna mwingine ameuawa hapa 00, wiki jaisa ndio wameshika jana. Sasa je, tunauliza maaskari watusaidie Kanduyi, kwa sababu Kanduyi tumeona imeanza kuwa mbaya. Jana ona wameshika mwingine, ona leo tumepata mwingine. Hiyo tunaisha.
Naitwa Eunice Msawa nikiwa mamake Betty. Na tumepata hii ripoti kwa mshangao. Betty tuliongea kwa simu Ijumaa, ikiwa ananiambia atakuja nyumbani. Tumekimbia kufika hapa, fika tumempata ameuawa, ako na majeraha na amefunikwa mablanketi mingi, ametiwa na maduvet, harufu inatoka kwa nyumba, mainzi imejaa, na tumeshangaa sana na tunashutumu hicho kitendo. Serikali ikaweza kutusaidia tukaweza kujua ni nini ilifanyika kwa msichana wetu Betty. Tumehuzunika, majirani wamefika, hata polisi wamekuja kuchukua mwili, na mtoto amekuwa mtoto mkakamavu ambaye anafanya shughuli zake akikula kila siku, na hata tumeshangaa kuna jirani angeweza kujua huyu msichana hajaonekana kwa siku 2, hata watupigie simu. Mpaka vile leo tu tunapata ripoti kuwa amekufa. Imekuwa jambo la kushangaza, la kuvunja moyo na la kuhuzunisha. Naomba serikali mkaweze kuchukua mkondo wenu, mkaweze kufata, mjue ni nini imeweza kuua msichana wetu. Si tunajua alikuwa anaishi peke yake.
Betty amekuwa rafiki yetu wa karibu sana na ni jirani. Hata Sunday tulikuja kuchota maji, tunachota maji mahali hapa. Tukapata anafua nguo na tukaongea, tukasalamiana, kwa tuna furaha yake yenye amezoea. Hata akawa anasema nataka nitoke kidogo niende mahali ndio nirudi saa hii. Sasa tumekuwa hapa nje saa hii asubuhi. Natoka kwa nyumba, natoka naenda Kanduyi. Nakutana na watu wanasema ati watu wamejaa hapa ni kama mtu amekufa hapo. Kuuliza naambiwa ati jirani amekufia kwa nyumba. Sasa tunashinda tutafanya aje si watu wa Kanduyi? Kwa sababu Betty amekaa hapa muda mrefu. Betty amekuwa marafiki na watu. Betty si mtu mwenye anakula kitu peke yake. Betty anakulanga na watu. Sasa hiyo kitu imetushtua asubuhi mpaka tunajiuliza tutasaidiwa aje? Venye mwenzetu amesema mtu mmoja, mtu ameuawa Siritani, mtu mwenye aliuawa Siritani alikufa, alizikwa jana. Aliuawa.